Ndo sasa ndo kama Akida ndo kaka hapa. Naambia Akida, mi nimekubali. Unajua mi mtoto wa kike nahitaji usimamizi. Yule mume wangu mpole mpole hawezi hata kusimamia vitu vya muhimu, si ndio?
Hivyo hivyo usiongeze kitu kingine chochote, utakuwa umeharibu mtihani wangu.
Yaani nitamkomoa yule msichana yule anajiita Sikitu yule. Kama yeye sio Sikitu basi sio Sikitu kweli. Kwanza kitu kinachoniuma kutembea na mume wangu. Yaani nataka niwakomeshe yule mume wangu nimkomeshe na yeye nimkomeshe, aende huko mbele huko akakae mapolini huko, sina habari.
Hatari Pili Maboga.
We Nyange. Nyange.
Nani bana? Nakuja bana wewe. Ha?
Yaani mtu mzima, mtu mzima hovyo. Yaani mwanaume mzima mbea. Kilichokufanya utoe ngongora zako hapa kwenda kwa Pili Maboga kuongea umbea ni nini? Kwenda kumwambia mimi natembea na mmewe. Oh, si kitu amemwonga mumewe hela. Uliniona nikimwonga hela? Ha? Wewe umenikuta na yule kaka watu pale. Uliambia zile hela namuonga? Ulijua kaka kanifanyia kazi gani kwa nampa malipo? Eh?
Nyange mimi? Ah, Nyange mimi?
Huna hata haya. Nyange mimi? Huu hiki kijiji kizima nani Nyange zaidi ya wewe? Na kwa taarifa yako Pili Maboga kaniambia wewe ndio uliyemwambia.
Ah, sasa hapo ndio hapa najichanganya hapo. Unajua hapa kijijini bwana, ujue ili likija swala hili basi Nyange. Likija swala hili basi Nyange. Huyu kachana na huyu Nyange. Ndio nakubali mimi toleo la kijiji, ila kwenye hili shoga yangu hapana. Ndio mimi toleo la kijiji, ila kwenye hili hapana.
Mimi nishakuwa shoga yako sasa hivi. Muone na kofia lako hilo. Nataka uniambie ukweli. Umemwambia Pili Maboga hayo maneno au hujamwambia?
Ah, mimi kweli swala hilo ni sio mnafiki. Mimi sikusema. Nilisema. Maisha kwa mtihani hapa. Changanyikiwa. Bwana sikia. Potelea mbali. Nilisema. Si kitu. Sasa vipi kuhusu ile jibu langu lile? Vipi? Uje hapa kijijini ujue. Uje hapa kijijini hapa kile kiangalia ujue vipi?
Mwana Isaya mkosa haya wewe. Tena ukome kunifuatilia. Na ukome kufuatilia habari zangu. Muone na shati lake kama fuko la mashine.
Hapa nimeumbuka kidogo. Ah, kiswa sana. Bwana potelea mbali bwana we. Ninakwambiaje wewe? Wewe utaachika tu. Mimi si ndo Nyange. Mimi si ndo kitoleo kijiji. Wewe utaachika tu nakwambia kweli. Hatari. Kimeuma ile. Hatari. Mpaka kupata mchumba nifanyeje mimi? Mama. Popote eti ai. Ai ai ai. Potelea mbali. Bwana Akida, nikapita kwenye mka wako pale. Nikakuta kutanya nyani nyani watu bitu wanacheza pale, nikachukua kota nikawapiga pale. Bwana Akida mwanangu. Sasa Akida mwanangu hawezi kupata hasara wakati mimi nipo ndugu yake. Ndugu yangu hiyo kabla yote kwanza. Si kitu yupo huko.
Sikitu katoka kenda kisimani. Muda kidogo.
Ah, ndio vizuri nikimkuta ingekuwa na vipi, ingekuwa cheche. Ingekuwa cheche.
Sasa ndugu yangu bwana, kuna jambo zito linakuja
Hapa kijijini.
Hapa kijijini hapa.
We.
Ujue huyu Kisoma.
Kisoma, Kisoma.
Kisoma. Kisoma kuna jambo zito atakuja kutusumbua sana. Na namuona asipokuwa mbunge diwani. Atapiga hela kweli kweli, atapiga hela sana hapa. Ujue ndugu yangu Akida, huyu mwanamke alimuoa huyu Pili Maboga.
Pili Maboga.
Pili Maboga ujue usikazaliwa hapa nani hapa cha Simba hapa.
Cha Simba. Ndio, ndio.
Cha Simba hapa. Sasa pale wana eneo kubwa. Ilikuwa la babu yake, babu yake kafariki juzi. Umeona?
Shamba.
Juzi kafariki. Sasa juzi kaenda kwenye hitima. Unajua mimi Pili Maboga mimi ndugu yangu le tunashauriana vitu na nini, ananipa nini, anampa mambo nini. Unaelewa vipi eh? Umeona? Sasa anakwenda kwenye hitima, wakakaa wale wazee wale. Wamekaa pale wanaongea, oh, unajua hii masuala ya hitima na nini, inabidi masuala ya mirathi. Bwana ndugu yangu, wala kina Pili Maboga wana ekari 120.
We.
Umeona? Sasa walivyokaa ule babu inabidi wachunguze hizo ekari 150 wajue ni namna gani ya kuzifanya.
Bana we. 120, 150, mbona ueleweki?
Jichanganya hapo. Changanya. 120. Umeona bwana? 120. Sasa ule Pili yupo peke yake. Sasa yule babu akasema kwa kuwa ni swala mirathi inabidi iende kihaki kihaki haki. Inabidi hizi nini hii hekari achukue nani? Pili Maboga.
Wewe.
Na nikwambie ndugu yangu Akida, kuna mwindi mbaba mmoja hivi limetoka anasema mimi nanunua eneo lote hili.
Wewe.
Sasa kwa mfumo huu maana yake inaonekana yule bwana Kisoma ndo anataka kupiga saini.
Ha? Sasa hapo hapo. Sasa huyu Kisoma. Kama ndo hizo hela anazitia mikononi, tutaishi vipi hapa kijijini?
Unajua sisi hapa kijijini hapa kijijini sisi wajinga. Nimesemaje hapo?
Wajinga.
Wewe mjinga.
Ha?
Sisi wajinga. Umeona? Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu nani ukisoma kaja juzi tu, sisi ndo wazawa wenyewe kijiji hiki. Umeona? Sasa kwa nini ukisoma anakuja kupata hela? Sababu zile hela kwenye masuala ya kusaini, atakuja kusaini Kisoma. Sasa nikasema hata mimi Akida ndugu yangu. Na sisi ndo wazawa wa kijiji. Umeona bwana? Na kusema kweli unajua Akida, unajua wewe mashallah Mungu amekuumba.
Mashallah tena. Kwa wanitamani tayari.
Sikutamani. Mimi sikutamani. Ila mimi nachoambia Akida, mimi niko na mili kama yako, mimi nikitongoza, mimi nadharaulika Akida. Mimi yule Pili kama ingekuwa ni vipi, ningemvuzisha pale. Ningeenda pale nikipiga magini vipi pale, mwenye peke yangu pale. Mwenye peke yangu. Umeelewa sio? Ningetongoza. Ila mimi ni sura sina. Sina mwili, sina rangi kama yako.
Sasa sikiliza. Pale itabidi tucheze mchezo.
Ndio.
Mchezo wa kimafia.
Sawa sawa.
Pale anatakiwa atoke Kisoma, niingie mimi.
Sawa sawa.
Nikave ile nafasi.
Sasa ndugu yangu bwana Akida, vipi kuhusu Sikitu?
Sikitu nani? Ushasikia Sikitu? Huyu Sikitu naye pia tunamtengezea vile vile mchongo wake. Au sio? Tunamkamatisha na yule, natoa talaka tatu chap chap bila kuzifikiria. Talaka tatu mimi kule naenda naoa kabla hajapokea hizo hela. Unaniambiaje?
Sasa bwana sikiza kwamba kitu kimoja. Kuna hilo swala la mchongo hilo, inabidi mimi ndio niwe mtu wa katikati pale, midfielder mchezeshaji.
Wewe tena.
Napiga huko, napiga huko, na mimi napiga kati. Umeona? Hapo kuna swala la hela sasa. Kuna hela pale milioni 20 inakuwa yangu. Ile milioni 100 inapiga kwako. Umeelewa sio?
Haina shida, haina shida. Tuombe tu Mungu dili itiki. Haina shida, haina shida.
Imeisha hiyo.
Imeisha.
Agonga hapa wewe. Ai. Ah.
Pili Maboga mkono wapo huu. Ai, hatari. Bwana Pili Maboga bwana mguu wako.
Ah, bwana acha masiara bwana. Mguu wa kwako au kwangu?
Yaani mguu ulikuwa unakuja kwako.
Hapo sawa umenyoosha. Ehe.
Bwana, na ile na kitu kizito. Naombea mkubwa. Si kidogo hivi kwanza. Oh, sogea hivi. Hapa bwana kwenyewe hapa pamekaa vizuri kuzungumza mazungumzo yangu.
Lete mambo, lete mambo.
Sasa bwana nasema huu mbona nilopata huu bwana huu nisikae nao moyoni mimi Pili Maboga wangu.
Kama kawaida.
Hatari. Umeona bwana? Uje bwana kumhusu huyu Akida.
Akida amefanyaje? Amemvunja mkewe tayari?
Ah, wamvunja wapi bwana? Pale kwenye sikitu ashavunjwa tayari pale. Ashajifia pale. Avunjwe kitu gani?
Kuna nini?
Bwana ujue nikwambia kitu kimoja, yule Akida bwana kumbe kwao matajiri.
Wewe bwana usitake kunidanganya. Akida yule kwa maisha yale, kijumba kile. Ah, wewe maisha mabovu anaishi ana hela gani yule? Ana utajiri gani? Wewe usiuzalilishe utajiri bwana Nyange. Ah, ongea kitu ulichonisimamishia bwana, acha uongo.
Wewe hapo ndo unapofeli. Na kama wewe mimi umbea huku nikufikishie niambie, nitafute mtu mwingine hapa mzuri mzuri hapa nimfikishie umbea wangu.
Ah ah. Wewe niambie kwani tatizo liko wapi? Nyange mimi nimesimama hapa na kusikiliza. Ah, sasa tatizo unavyoniambia kuhusu yule tajiri ndio nashangaa. Hebu nyoosha kwanza maelezo na wewe nini? Najua wewe hapa hodari sana maneno, wewe muongo una ukweli ndani yake. Lete mambo.
Nisikilize kwa kitu kimoja. Unajua yule mtoto yule tajiri, yule kazaliwa cha Simba hapo. Na ile rangi unaona ile rangi ile tunasema oh kana anajichubua, akila anajichubua ile rangi yake mwenyewe. Kwa taarifa yako nikwambie, mimi mguu nimetoka nimepita kwao pale. Kwao. Hajapishana gari huku.
Mimi. Ah, magari mbona mengi tu huko napishana nayo. Nimepishana gari ndio.
Sasa pale nimekutana na mbabu mmoja yeye ana masharubu. Kama mwindi mwindi hivi. Umeona bwana? Yule Akida kule kwao kule ana viwanja, maekari mengi.
Kwa hiyo unachokiongea unaongea ukweli au unaongea masiara?
Pili, mimi sija kukuficha kitu chochote. Umeona? Yule kwao wana shamba kubwa, wana ekari 120. Sasa tatizo sio hizo ekari. Tatizo linalokuja, kapita muhindi pale kwake anataka kununua ekari zote zile.
We.
Anataka kujenga nini? Anataka kujenga nini? Bandari, sio bandari kubwa.
We. Ajenge bandari kwenye kiwanja cha kina Akida.
Bandari kubwa anataka kujenga. Umeona? Na kile ekari moja ananunua kwa milioni 1. Maana yake ekari 120 ni shilingi milioni 120. Yule bwana anakuwa nazo
milioni 100
na 20.
Hivi Nyange unaichukulia poa 120?
Na kama kweli naweza kwa
M.
Yaani hivi. Yule bwana akishauza ile shamba anakuwa na hela. Si kitu atakuwa anakuja hapa tena hela kibao pale nini na nini ule vipi nini. Sasa yule bwana akaniita. Akaniambia ndugu yangu bwana Nyange, wewe ndio bwana kijiji maarufu hapa kijijini. Sasa bwana wewe naomba uwe mshenga wangu. Nikutume utafutie mke.
Sasa si ana mke yule jamani.
Mke hapa bwana yule bwana akasema oh nataka kuoa nitumie hela zangu vizuri kwa amani, mimi sikitu ananisumbua sumbua. Umeona bwana? Sasa akasema nataka nitafutie msichana mbichi mbichi mzuri mzuri, mimi nioe nini nitumie pesa zangu vizuri.
Sasa hizo dharau sasa Nyange. Yaani mtoto mzuri mzuri mbichi kivipi? Kwani mimi simfai? Kwani mimi Nyange unanionaje? Eti last afu ukiangalia mimi mrefu, hebu niangalie. Hivi mimi kweli jamani kwa Akida?
Ah, wewe mashallah unamfaa wewe. Wewe sasa tatizo, wewe sasa tatizo lako pia Maboga. Wewe mke wa mtu.
Ah. Afu wewe bwana Nyange unachekesha kweli. Sasa yule mwanaume naye katika wanaume uwatoe nje au watoke mbele, yule mwanaume anatoka mbele. Yaani mimi kabisa ni tembee sehemu za watu. Mume wangu huyu ajui kunitunza, kunihudumia kwa lolote, ajui kulisha vizuri, mwanaume yupo yupo tu, mimi wa nini sasa? Wewe unafikiri naweza nikaacha mimi hela kama hizo? Hivi mimi nikiwa nimeenda pale kwa Akida, ninaishi kwa Akida, nimepata hela nazitumia zile, mimi nitakuacha ndugu yangu?
Ah, huwezi kuniacha.
Eti ngoja kwanza nikutolee mfano mdogo tu. Hivi kwa mfano hapa nimekaa sahani la nyama, nyama choma, yani kachumbari vilandulandu, hapa kuna dagaa, mchuzi lwe. Wewe utakula nini?
Nyama.
Sasa wewe unataka mimi nibaki kwa kisoma niendelee kupata shida, niendelee kupauka, si ndio? Fanya hivyo ndugu yangu, nitongozee mimi nifanye mpango niishi pale. Tule hela hizo, wewe hutaki?
Aya, tunafanyaje?
Mwambie kwani yule Pili hakufai? Mbona yule dada tu mzuri, mstaarabu, anajua kuishi na mwanaume, anajua maana ndoa, ni ananyenyekea. Sasa kile kijana mke gani na wewe?
Sasa hili sasa tatizo. Tatizo masharti yangu utayaweza?
Masharti tena, masharti gani?
Sasa wasikiliza.
Mimi masharti yangu sio makubwa sana. Mimi kuhusu sala katikati pale nitapiga mwenyewe pale katikati. Sasa wewe nitakukutanisha na Akida. Umeona bwana? Kila kitu utafanya mwenyewe, kila kitu. Sasa wewe inabidi useme tu pale, mimi Akida nimekubali. Ila mimi mwanamke nahitaji usimamizi na nini. Rudia.
Ndo sasa ndo kama Akida ndo kaka hapa. Naambia Akida, mimi nimekubali. Unajua mimi mtoto wa kike nahitaji usimamizi. Yule mume wangu mpole mpole aweze tu kusimamia vitu vya muhimu, si ndio?
Hivyo hivyo, usiongeze kitu kingine chochote, utakuwa umeharibu mtihani wangu.
Yaani nitamkomoa yule msichana yule anajiita Sikitu yule. Kama yeye sio Sikitu basi sio Sikitu kweli. Kwanza kitu kinachoniuma kutembea na mume wangu. Yaani nataka niwakomeshe yule mume wangu, nimkomeshe na yeye nimkomeshe, aende huko mbele huko akakae mapolini huko, sina habari.
Hatari Pili Maboga.
Akida, mimi nimekubali. Unajua mimi mtoto wa kike nahitaji usimamizi. Yule mume wangu mpole mpole aweze tu kusimamia vitu vya muhimu, si ndio?
Hivyo hivyo, usiongeze kitu kingine chochote, utakuwa umeharibu mtihani wangu.
Yaani Akida,
Vipi?
mimi nilikuwa nataka nikwambie hivi kwamba nimekubali.
Ha?
Nimekubali. Si unajua mimi mtoto wa kike nahitaji usimamizi wa kutosha. Yule mume wangu Kisoma yule hata yuko sawa, yaani ajiongezi, ajui kusimamia, yaani sio mwanaume ambaye anatumia akili. Kwa hiyo mimi ndo nataka usimamizi.
Pale itabidi tucheze mchezo.
Ndio.
Mchezo wa kimafia.
Sawa sawa.
Pale anatakiwa atoke Kisoma, niingie mimi. Kuhusu hilo ondoa shaka. Mimi ni msimamiaji mzuri sana kwa mabinti. Kwa hiyo tuliza nafsi yako. Na kuhusu milioni 120, ondoa shaka hilo. Nitazisimamia ipasavyo. Ondoa shaka.
Milioni 120?
Milioni 120.
Asante Akida. Yaani nashukuru sana, sijategemea kama ungekubali hivyo.
Haina shida Pili Maboga.
Kwanza bwana Akida, mimi cha kushukuru kikubwa ni nyinyi wawili kukubaliana. Mnafanania. Sasa mpaka hapo manake imekuwa sare. Na wale mabwana wale mmerudisha goli, imekuwa 1-1. Na nikwambia kweli bwana Akida, hili ulifanya ndio sahihi. Mtu akikupiga huko unapiga huku. Na kwa sababu mimi bwana Akida ndugu yangu, siwezi kuona bwana Akida anaumia wakati mimi nipo nyange nyangema. Umeona bwana? Sasa wewe bwana, wewe Pili wewe. Umefanya nilichokuagiza?
Kazi yako nimeifanya vizuri tena nimeongezea na mengine.
Pili Maboga!
Nyange nyange ma.
Ya mbalimbali.
Ai.
Changanya hapo kidogo. Wanishtua hapo. Akili zako naziwa wewe bwana wewe. Sio mtu mzuri. Haya. Sasa bwana, nije kwenye mada yetu. Umeona bwana? Nyinyi mabwana nyinyi. Je, mpo tayari kuishi pamoja?
Nyange, sasa unaongea nini? Mimi hata sasa hivi niko tayari.
Nyange. Vitu gani vya kuongea bwana hivyo? Mimi nataka tuishi pamoja. Ili tulinde pesa zetu bwana, au sio mama?
Haya. Nashukuru kwa majibu yenu. Maana mimi ndio mwenyekiti wa kikao hiki. Nashukuru kwa majibu yenu. Sasa we baba we. Je, upo tayari kumwacha mkeo Sikitu yule?
Sikitu kitu gani? Sikitu ndo hana kitu hiyo. Hata ukitaka nimwandikie talaka mbele yako. She faster tu.
Na wewe mama wewe, ile baba lile.
Nataka niishi na Akida kwa sababu ili mradi tutunze nini mali zetu sije zikapotea. Unajua akifanya tofauti.
Nyange, mbona ana kigugumizi huyu? Mwambie arudie bwana.
Rudia hapo. Rudia.
Mimi nimesema niko tayari kwa lolote. Niko tayari kwa lolote kuishi na Akida. Niko tayari. Nitaishi na Akida na mume wangu nitaachana na wewe. Mwanaume yule Kisoma unamuonaje? Mwanaume amepooza kama nini? Ah, mimi hata simuwezi. Kwanza hana akili ya kujiongeza.
Haya. Vizuri. Haya. Sasa wewe bwana, nashukuru kwa hatua tuliyofikia. Sasa piga mahesabu yangu hapa. Ewa. Sasa ni mabwana nini? Mimi nitapeli mtihani. Wewe nitakupa mtihani wako na wewe nitakupa mtihani wako.
Mtihani? Mtihani gani?
Mtihani gani huo?
Ah!